Leo nitaenda kuonyesha ni namna gani unaweza kufungua digital platform kwa wewe msanii. Watu wengi wamekuwa wakinicheki na wakiniuliza ni namna gani ninaweza kufungua digital platform na nikaingiza pesa. Na hii issue pia nimeshawahi kuielekeza before. Sema kuna baadhi ya watu hawakuelewa na wengi wao wamekuwa wakinipigia simu wakiniambia kwamba nirudie somo ili waweze kulikariri zaidi. Sasa ni simple sana. Kwa sababu msanii kama msanii unatakiwa uwe na platform ili uweze kuingiza pesa. Wasanii wengi wamekuwa wakikimbilia kufungua YouTube wakiamini kwamba YouTube kuna pesa, lakini kusema kweli YouTube pesa yake ni ndogo sana, au sio? Na wanakuwa na masharti mengi. Mfano YouTube mpaka ufikishe subscribers 1000 pamoja na watch time 4000 ndo wataanza kukulipa. Lakini ukifungua digital platform zinakusambazia muziki zaidi ya digital platform 200 zote, unakuwa unasambaza muziki wako duniani kote na unakuwa unaingiza pesa kupitia hata stream moja. Kwa hiyo kama una muziki wako wa zamani, una stock wako ya zamani ya nyimbo ulishazi upload YouTube, make sure unafungua digital platform na una upload ngoma zako, kwa sababu hiyo ni pesa. Hapo ulipo uko na pesa, sema umeilalia. Fungua digital platform na uweze kuingiza pesa. Hapo uko na pesa, unacheza na pesa. Nini unatakiwa ufanye? Unaingia kwenye website yako, yani namaanisha kwenye internet, mfano labda Google Chrome, Google na kadhalika. Unaandika hapo distribute music, unaona free. So ukishafungua kama hivi, unaona wasambazaji wa muziki ni wengi sana wanaosambaza nyimbo kusema ukweli. Kama hapa tunaona kuna hao wanaitwa Digital Music, kuna hao wanaitwa Root Notes, kuna hao wanaitwa Off Step. Wapo wengi sana wanaosambaza muziki kwenye zaidi ya platform zaidi ya 200. So mimi hapa niko kama dalali tu wa kuhakikisha kwamba unasambaza muziki wako. Ni simple sana. Leo tutatumia Offstep kufungua na kuupload ngoma kama unao ngoma. So nitakuelekeza kwa kupitia Offstep. Ni rahisi sana, kaa na mimi mwamwe. Waswahili wanasema mwamwe, mwanzo mwisho. Hapa kidogo unatakiwa na subra kidogo kutokana network ni nzito. Kutokana na eneo lako utakalo kuwepo, na ndivyo hivyo hivyo network yako itakavyokuwa sharp. Lakini mimi sehemu nilipo network yake kidogo iko chini, naombeni muwe wavumilivu ili muweze kujua ni namna gani unaweza ukasambaza muziki wako kupitia digital platform zaidi ya 200 duniani kote na wakawa wanaingiza pesa. So kama utakuwa hujajiunga kabisa uta create account, lakini mimi kwa sababu tayari nimeshajiunga nadhani nitafanyaje, nita sign in. Unachotakiwa ni kuwa na subra kutokana hii inafunguka kutokana na network yako iko vipi, au sio? Inaangalia network yako iko vipi. So hapa mimi nitabonyeza option ya kunani ya ku login kutokana tayari na nini na account. So hapa nitaingiza email yangu hapa, simple and clear, Rajabu Sange 2024. Simple sana. Nitaingiza na password yangu ambayo nilitumia. Yes. Baada ya kuingiza nitachoose hapa, naona wameniambia ni choose hapa, nichague daraja kama wanavyoonyesha mfano. Nitachagua baadhi ya madaraja. So nikishachagua madaraja, nitakachokifanya ni nita verify ili kuendelea na step nyingine. Nadhani mmeona wameniruhusu hapa ni login. So ni simple jamani sana. Wewe kama msanii usilale, usikate tamaa. Fungua digital platform na uingize pesa. Na kitu ambacho nataka ni wasi, hizi digital platform, kila digital platform inakuwa ina utaratibu wake. Kuna ambao wanataka dola 35 kwa mwaka mzima, unakuwa unasambaza ngoma zako. Kuna ambao wanataka dola 20 kwa mwaka mzima, unakuwa unasambaza dola zako. So platform ambayo utaichagua, madalali ambao utawachagua kusambazia mziki, Kila madalali wanakuwa wana bei zao, so usije ukaona unasambaza mziki, unaona mziki hauendi, ukawa unajiuliza kwa sababu gani mziki hauendi. So nadhani hapa tumeona click your email ya kwamba hapa amenitumia nani codes kwenye email ambazo nitaziingiza hapo ili wa confirm kwamba ni mimi. So ni simple sana kama nilivyokuambia, utarudi kwenye simu yako na utaingiza email, na nadhani umeona hapo tayari nimeshaingia kwenye account yenyewe ndio hii. So watu wengi huwa wanateseka sana, wanashindwa kuupload ngoma, wanashindwa kulipia hicho kiasi cha kuanzia ambacho ni dola 35 ambazo zinakuwa ni kwa mwaka mzima una upload kazi zako na malipo unapata. Lakini wengi wao huwa wanashindwa kutoboa katika hicho kipengele. So kama na wewe ukiwemo mmojawapo ukishindwa kutoboa katika hicho kipengele, unaweza ukanicheki mimi. Mimi nitakusaidia kwa shilingi 85,000 tu. Hiyo ni bei ya punguzo. Mwanzoni nilikuwa nafanyaga kwa shilingi 100,000. So nadhani mmeshaona digital platform zilivyo hapo, upload music, my catalog, account, support, ticket. So wait kidogo kutokana na network. Nadhani mmeona. So hapa my dashboard, my catalog, marketing, account, support, account setting. So ni simple sana. Nadhani wale wasanii wengi nikiongea maana ya catalog wanaelewa maana ya catalog ni nini. Ukiupload ngoma inakuwa na catalog. Nadhani huku pia upande wa kushoto mmeona account balance. So ni simple sana. Ina maana pesa zako utakuwa unaziona hapa, dola zako ambazo utakuwa unaingiza kupitia platform zako zote. So ukiziona hapo unaweza ukabonyeza withdraw na ukafanyaje na ukatoa pesa zako zote. Jamani, ukitaka kuwasiliana na mimi namba zangu ziko kwenye YouTube katika bio yangu hapo. Pia wale ambao wanataka kunipigia simu namba yangu ni 07101622 hiyo na ipo WhatsApp. Lakini kwa mawasiliano ya kawaida unaweza ukanipigia kwa 0684244004. Unaweza ukanipigia tukafanya kazi. Mimi nitakufanyia kwa 85,000 tu. Kwa hiyo utakachofanya utanicheki, utaniambia bro bwana niunganishe kwenye hizo digital platform, utalipia pesa yako kabisa. Ukishalipia pesa yako, mimi nitaanza kazi, nitakwambia unitumie email yako tu ambayo unatumia katika kazi zako. Na baada ya kutumia email utapokea notification kutoka kwenye hii kampuni ambayo utakuwa inakusambazia muziki. So ukishapokea ile notification, wewe huko utakachofanya utaconfirm tu. Ukiconfirm, mimi mambo yote nitakufanyia, kama ni cover za ngoma zako, baadhi ya ngoma hizo za kuanzia nitakusaidia kuupload. Baada ya hapo nitakukabidhi akaunti yako na utakuwa una upload kazi zako mwenyewe. So asanteni sana kwa muda wenu. Jina langu ni Crown Prince kutokea Msangi Film. Thanks, bye bye, next time.